Waziri mmoja alisema Watanzania wachimbaji wadogo wadogo wanachimba kwa kupiga LAMRI. Sasa sisi tunaliambia taifa hatutaki tupige LAMRI, hatutaki wajukuu wetu waje wafikie kama mimi nilivyofikia hivi.
Akizungumza kwa hisia kali, mmoja wa wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara anasema amefanya tafiti nyingi za madini zaidi ya miaka 30 na kubaini uwepo wa aina tofauti za madini, lakini bado Watanzania hasa wanakiteto walio wengi ni masikini, kwani hawana zana bora za kuchimbia madini hayo.
Kila wakati nikipata sampuli katika hayo maeneo nimekuwa nikipima, na mara ya mwisho kama si mara ya mwanzo nimekwenda kupima madini ambayo wameniambia haya madini ni mkondo mkubwa umepita hapa, mkondo unaitwa Massive Belt, the mother of all kind of gemstone. Kwa hiyo sasa hivi kama ndio all kind of gemstone, maana yake sisi hapa ndio matajiri wa dunia.
Ni kwamba tunachoomba ni serikali kuweza kutuletea wataalamu zaidi na kuweza kututangazia kupata wawekezaji ambao wataweza kutufanyia shughuli iende kwa haraka.
Mifugo yako kama mifugo, ukiwa unachimba unaleta hela kutoka porini unaleta nyumbani. Inakuwa ni njia moja rahisi ya kusomesha watoto na ni njia moja rahisi ya kupata hela bila kuuza vyovyote pale nyumbani.
Mwenyekiti wa wachimbaji madini Kiteto anaeleza namna shughuli hiyo inavyofanyika, huku mratibu wa madini akiwaasa wachimbaji hao madini namna bora ya kufanya kazi hiyo.
Haya, tuchukue kwa mfano wa dhahabu. Utakolona vipi kama maji mengi kwa wingi hayapatikani? Hiyo ni changamoto kubwa sana. Vitu vitatu vinawaumiza sana wachimbaji wetu, wanakuwa wanaishi maisha magumu kupitia kukosa umeme, barabara na maji. Na ndio vitu tu ambavyo tunaviomba serikali itusaidie.
Kama mjumbe alivyoshauri kwamba STAMICO waje watusaidie ili kwa uhakika tusije tukawa tunafanya kazi ya kujaribisha kitu ambacho sio kizuri. Unatumia nguvu nyingi sana kuchimba eneo alafu unakuta kumbe madini hayapo. Lakini kama tukiwezeshwa hiyo survey ikafanyika na watu wa STAMICO wakatusaidia, na tunafahamu wilaya yetu ni moja ya wilaya zenye rasilimali kubwa ya madini, then itarahisisha wananchi.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.